Jinsi jogoo zama za Yesu aliwika mara tatu, jogoo huyu wa zamani alionekana kuwika pia mara tatu. Mara hii kwa njia tofauti, kwa kuwakubali kuwa anawapenda wanawake watatu walio wake zake, tena kwa mpigo. Kwa hatua ya tausi wakatembea pamoja hadi ofisi za msajili mkuu wa ndoa mjini Nakuru. Hii leo mapenzi kwa mara nyingine ikaonekana kushamiri zaidi. Mzee Sila Arap Kigen mwenye umri wa miaka 80 pamoja na wake zake Rebecca Kigen, Penina Kigen na Coleta Kigen wakahalalisha ndoa zao baada ya miaka 50 hivi.
Sila Arap Kigen.
Wa kwanza kupokea cheti cha ndoa ikiwa mke wa kwanza, kisha Penina na Coleta. Kulingana na sheria, sasa walitambulika.
Wanya harusi hawa marafiki zangu hawa watatu wanapendana sana, wanapendana sana, wana umoja kwa kazi, hata kwa kazi.
Na mashahidi wakashuhudia yaliyojiri. Mzee Kigen alitoa sababu zake za kudhibiti ndoa.
Nilikuwa nataka watambulike kwa mali yangu ile iko naye, watu wasije wakasema si wanawake wangu, wengine wako Swahili Swahili. Kwa sababu mimi nataka waurithi mali yangu bila mtu kupinga.
Tuliishi nyumba moja, tulikuwa tunapendana, hakuna maneno. Tukazaa watoto wetu namna hiyo mpaka ikafika wakati nilihamishwa niende shamba ingine mbali kidogo, ndio mimi naishi hapo sasa. Sasa huyo mwingine, hata huyo mwingine aliingia kama bado tuko hapo.
Alipokea mimi kwa furaha tu, kwa furaha kabisa, nakaa pamoja mzuri mpaka saa hii. Uhusiano yetu ni mzuri kabisa, nakaa pamoja kabisa, hakuna maneno hata moja siku moja.
Watoto wetu wanakaa pamoja, hata washakuwa watu wazima, ni hawa wazee ndio tunakaa pamoja, hatuna maneno hata kidogo.
Aidha, msajili wa ndoa mjini Nakuru Bi Caroline Mbai amewashauri wengine kujifahamisha zaidi suala hili la ndoa.
Marriage Act 2014 provides for registration of customary law marriages. The first one we are doing in Nakuru, and we are happy for that. If you have more than two wives, you can come, we register your marriage and issue a marriage certificate to that effect.
Husemekana kwamba uzee huja na busara na hata maishani kukaribisha furaha na hata mapenzi. Na kwa hakika siku ya leo mapenzi yalithibitishwa vilivyo. Shukri Wachu, K24, Wikendi.